Kufuatia mwendelezo wa mlipuko wa ugonjwa wa korona na maambukizi yake nchi nzima, mkoa wa Iringa leo tunatoa tamko kwamba tunasitisha makongamano na mikusanyiko yote mpaka hapo tutakapopeana taarifa tena kwa mara nyingine. Lakini pia tunatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Iringa kuendelea kufuata taratibu na kusikiliza kanuni za afya ambazo tunaelekezwa na wataalamu wetu wa afya wa mkoa. Lakini uzuri ni kwamba sasa hivi vyombo vya habari vimejitahidi sana kutoa taarifa kila wakati ya namna gani ya watu tunaweza tukajikinga. Naagiza watu wote wa mkoa wa Iringa tuzingatie maagizo ya wataalamu wa afya: kuvaa barakoa, kunawa mikono kila wakati, sabuni, vitakasa mikono, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakaa katika utaratibu ambao wataalamu wa afya wana ushauri na kusisitiza kila wakati, kwa maana ya kupeana nafasi ili kuweza kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Tumeshafahamu kwamba hali si nzuri sana, kwa hiyo sio swala la kulibeza na sio swala la kulifanyia mzaha. Lakini pia nimeshamwagiza RPC ashughulikie hilo swala na kuhakikisha kwamba linatekelezwa. Ni kwa faida ya sisi wenyewe binafsi na ni kwa faida pia ya taifa. Kuvaa barakoa hakukugharimu chochote, lakini kuna kusaidia kukukinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Ni natamani kuona kila Mwanairinga popote alipo avae barakoa. Mikusanyiko yoyote, ameenda sokoni avae barakoa, amekwenda nani dukani avae barakoa, kapita njiani avae barakoa. Nimeshaagiza mamlaka ambazo zinahusika kuhakikisha kwamba magari yasiwe yanajaza katika ujazo ambao ni hatari. Lakini pia abiria wazingatie kuvaa barakoa, ni swala la msingi sana. Inawezekana ikawa kwa sababu abiria ni wengi, umefahamu, vyombo ni vichache, labda utaratibu wa kukaa siti moja mtu mmoja, inawezekana pia ikawa ni hasara kwa wanaoendesha hivyo vyombo. Lakini taratibu za kiafya zikizingatiwa inaweza kutusaidia sana.